Guys, natumaini ni wazima wa afya. Leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kuweka princess darts kwenye top yetu hii. Cha kwanza unatakiwa na vipimo, kama ni blouse ama ni kipande cha juu, tutakiwa na vipimo vya juu, ambapo kwenye gauni yetu kipimo ni bega 15, kifua 35, tumbo 32, na kutoka kwenye bega kuja kwenye kushuka chini kwa hafu yetu urefu ni 18. Tutatumia hivi vipimo kwenye kukata princess zetu darts na kukata top yetu ya juu. Kwanza utakunja mara mbili kama nilivyokunja hapa. Nimekunja hivi. Upana wa hichi kitambaa tumetumia upana wa kifua ambao ni 35. 35 ukigawa mara mbili unapata 17.5. Kama ni 17.5 utapima hapa, halafu unaongeza kama inchi 6 za balance, kwa sababu huku pembeni kutakuwa na inchi mbili, inchi mbili na zipo. Kwa hiyo utaongeza kama inchi 4 mpaka 6 za balance kwenye kitambaa chako, ndio tutakata hiki. Kwa hiyo hichi ndio kitambaa chetu, tutakunja mara mbili.
Tutaanza kukata kipande cha mbele.
Kwa hiyo tutaanza na shingo. Upande wa shingo tutapima 3 na kushuka chini tutapima 5. Alafu tutalinganisha kama hivi, tutengeneza duara yetu ya shingo. Alafu bega ana 15. Kama ana 15 basi ukigawa mara mbili itakuwa ni 7.5 na nusu ya kushonea itakuwa 8. Kwa hiyo itakuwa hapa. Alafu tutashusha nusu inchi ambayo ni hapa, tutaunganisha sehemu kuja sehemu ya shingo. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya bega. Tutaongeza inchi moja, mtajua ni kwa nini tumeongeza inchi moja hapa. Kwa hiyo size ya bega yetu ni hapa, lakini tumeongeza inchi moja hapa ambayo tutaipima kuja kwenye urefu wa kwapa letu. Kwa hapa na 16 ukigawa mara mbili utapata 10, utapata 8 ambayo iko hapa. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwapa. Tutanyosha mistari yetu hii miwili. Mstari sahihi wa bega ni huu na huu ni mstari wa pili ambao tumeweka. Baada ya hapa tutatengeneza kwapa letu. Hapa lina urefu wa 8. Hiki ni kipande cha mbele. Nusu yetu iko hapa. Nusu iko hapa. Tutatengeneza kwapa. Tupime kwanza kifua. Kifua na 35. Ukigawa mara 4 unapata 35. Ukigawa mara 4 unapata 8 na robo tatu. Kwa tutapima 8 na robo tatu inapoishia iko hapa. Hii ni 8 na robo tatu, iko maeneo haya. Lakini pia tutaongeza na nchi mbili za kushonea. Hizi nchi mbili zitakuwa ni za kushonea humo humo na za kushonea darts. Kwa hiyo mwenyewe unaweza kaamua kama una balance utakaoweka, unaweza kuweka 3 humo humo na za kushonea darts zitakuwemo. Kwa baada ya hapa tutatengeneza mkono wetu, ambapo mkono wetu unaishia hapa. Kwa hapa, yani hili ndo kwapa letu, lakini kwa sababu ni kipande cha mbele huwa tunaangalia nusu ilipo, ambapo iko hapa, halafu tunatoa nusu kama ni mtu mnene ama robo tatu kama ni mwembamba. Kwa sisi hapa tutatoa nusu ambayo iko hapa, halafu tutapima tena mpaka hapa, halafu tutazidisha kama hivi. Baada ya hapa tutapima sehemu ya tumbo. Kuja kwenye tumbo kwa mtu wetu huyu ni 16 mpaka 18. Hii ni 16 mpaka kwenye 18, ambayo hiyo 18 ndo urefu wa top yetu ya juu. Halafu tutaongeza na nchi moja ya kushonea, tutaiweka hapa hii nchi moja, ambayo hii nchi moja itakuwa ni nusu kushonea juu na nusu kushonea chini. Kwa 16 iko hapa, ambapo ndo tumbo linapoanzia mpaka kwenye 18, na inchi moja ya kushonea iko hapa. Tutapima tumbo na 32, ukigawa mara 4 unapata 8. 8 iko hapa. Tutaongeza na inchi mbili za kushonea, ambapo tutashona umomo darts, sehemu za kushonea darts na balance ya nguo yetu. Baada ya hapo tutaunganisha hii mistari yetu kutoka kwenye kifua kuja sehemu ya tumbo ambayo itakuwa hivi.
नाम मेरी
Nadhani mnaona hapa palipo.
वही।
Baada ya hapa sasa tutatengeneza darts zetu. Cha kwanza utapima sehemu ya ziwa, ambapo sehemu ya ziwa ya mtu wetu huyu ni kwenye 10 hapa. Kwa tutapima 10 yetu iko maeneo haya, tutanyosha vizuri hivi, na utaangalia upana kutoka nyonyo jingine kuja jingine, ule upana ni ngapi? Na kwa nguo yetu hii ni 8. Kama ni 8 ukigawa mara mbili unapata 4. Kwa sehemu ya darts itakuwa ni 4. Kwa tutapima 4 inapoishia tutaweka alama, 4 inapoishia tutaweka alama, 4 inapoishia tutaweka alama, 4 inapoishia tutaweka alama mpaka chini. Alafu baada ya hapo tutanyoosha mstari wetu kama hivi. Naona. Baada ya kuweka alama hivi, ndio mstari wetu. Tutakuja hapa tutapima nusu ya kwapa letu hapa. Kwapa tumesema ni 8, nusu yake itakuwa ni kwenye 4 ambayo ni hapa. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza kupenda, kama utapenda kushusha hapa kwenye 3 ni sawa, ama kupandisha juu zaidi pia ni sawa. Kwa hiyo kwa sababu nusu yetu iko hapa, kwa hiyo tutaunganisha kutoka hapa kuja kwenye hii nusu ilipo. Itakuwa hivyo. Tutakoleza.
आज के बाद तुम्हें मैं लोगों की आंटी नहीं बोल पाएगा।
Kwa hiyo itakuwa hivi. Mpaka hapo kwa kipande cha mbele tutakuwa tumemaliza, kilichobaki ni kukata tu. Tukate basi vipande vyetu hivi.
मुझे उन शहरों की लिस्ट बताइए जहाँ हिंदुस्तान पहुंच और मुसलमान बन गए।
Tutafuata hizi alama. Kumbukia ile kwapa letu, tutafuata hapa. Baada ya hapa sasa tutakitoa hichi kipande chetu. Baada ya hapa sasa, nadhani mlikuwa mnajiuliza hii tuliongeza ya nini? Tuliongeza kwa sababu tutakapokuja kushona hichi kiko ndani, ina maana kitavutika, kitakuja kilingane na hapa. Kwa hiyo ndio maana hii hapa kwa hiki cha juu tutakikata, tutakuja kwenye bega letu tunapoishia ambapo ni 8, halafu hii moja tulioizidisha tutaitoa. Kwa hiyo kwa kipande cha mbele itakuwa hivi kama panavyoonekana hapa. Kwa kipande cha mbele tutakuwa tumemaliza, sasa tutakuwa tunakata kipande cha nyuma. Kwa kipande chetu cha nyuma pia tumepima hivyo hivyo, tumepima 35 ndo upana wa kifua, ndo upana mkubwa kwa kipande chetu hiki. Ukigawa mara mbili unapata 18 na nusu, kwa 17 na nusu iko hapa.
Tukaongeza na nchi 6 hizi kwa ajili ya nchi 4 kila upande za kushonea na nchi 2 kwa ajili ya zipo. Kwa hiyo tukakata hichi kipande chetu kama mnavyokiona. Baada ya hapa sasa tutakikunja mara mbili kama hivi. Okay, baada ya kukunja mara mbili hivi tutatoa sehemu ya zipu. Sehemu yetu ya zipu hii tutatoa nchi 1 kwa ajili ya zipu. Huu ni upande wa zipu. Tutatoa nchi 1 upande wa zipu mpaka mwisho. Baada ya hapa tutaunganisha kama hivi. Kwa tutachukua vipimo vyetu kuanzia hapa kuja huku, tutapima shingo. Shingo tutaweka upana wa 3, halafu tutashusha nchi 2 iko hapa. Tutaunganisha shingo yetu hii, kutengeneza duara kama hivi. Tutakuja sehemu ya bega. Bega ni 15, kwa hiyo ni sawasawa na 7.5 ambayo iko hapa. Tukiongeza na nusu inchi ya kushonea itakuwa kwenye 8, tutaweka hapa. Kwa hiyo itakuwa ni maeneo haya. Baada ya hapo tutashusha nusu inchi hapa, halafu tutaunganisha kwenye shingo yetu. Baada ya hapo tena tutaongeza inchi 1 ya balance kama tulivyofanya kipimo cha mbele, kipande cha mbele ambayo iko hapa. Tutashusha kwapa, kwapa ni 16, ukigawa mara mbili unapata 8, kwa hiyo kwapa itakuwa ni hapa kwenye 8 yetu. 8 iko hapa. Na baada ya hapo tutashusha urefu wa kwapa yetu. Unaweza ukapima kama unahisi utolinganisha. Huko juu tulipima 8, 8 iko hapa na nchi moja itakuwa hapa. Kwa tutapima mstari wetu namna hii hapa, na huu wa pili utakuwa hapa. Baada ya hapa tutapima kifua. Kifua na 35 ambayo ni sawasawa na 8 na robo tatu, kigawa mara 4, 8 na robo tatu iko hapa. Halafu utaongeza na nchi 2 za kushonea kwa ajili ya kushonea darts na balance huko huko. Kwa hiyo kwa paletu 8.5 iko hapa. Kwa hiyo kwa hapa litakuwa maeneo haya. Hata ukipima nusu kwa hapa litakuwa maeneo haya. Hili ndo kwapa letu. Baada ya hapo tutapima tumbo. Tumbo tumesema ni kuanzia kwenye 16 kuja kwenye 18, tutaongeza na nchi moja ya kushonea. Mistari yetu hii tutainyosha vizuri kama hivi mpaka hapa. Na baada ya hapa tutapima tumbo. Tumbo na 32, ukigawa mara 4 unapata 8, kwa hiyo tumbo itakuwa hapa. Tutaunganisha kifua. Tumbo itakuwa ni 8 hapa, tutaongeza na nchi 2 za kushonea kwa ajili ya kushonea darts na balance hapo hapo. Tutaunganisha kama hivi. Baada ya hapa tutanyosha mstari wetu kama hapa. Baada ya hapa tulisema kutoka kwenye ziwa moja ziwa jingine upana wake ni 8. Ukigawa mara mbili unapata 4, kwa tutapima 4 kuanzia hapa 4, tutashuka 4, tutaendelea kushuka 4, endelea kushuka 4. Na baada ya hapo tutaunganisha mstari wetu kama hivi. Alafu tutakuja sehemu ya kwapa, tutapima kwapa lina 8, nusu yake ni 4 ambayo ni hapa. Tumesema ni wewe mwenyewe kama utataka ikatie hapo utashusha, au ikatie juu zaidi utashusha. Na baada ya hapo tutaunganisha kutoka hapa kuja hapa.
Kwa nyuma sasa, kwa sababu ukishona hapa mara nyingi zipu huwa inatuna. Kwa hapa inabidi tupapunguze kidogo ili tukishona zipu isije kutuna hapa. Baada ya hapa sasa tutatoa nusu nchi kwa huku chini. Kwa tutapima nusu nchi. Huku tutapima nusu nchi na hapa nusu nchi. Ni kwa sababu hii ni topu ya juu, kuna kipande kingine kinakuja chini, ndio maana tutatoa kwa chini tu. Lakini kama ingekuwa ni blouse, tungepima sehemu ya tumbo, tukatoa pembeni nusu nchi, tukaja tukaunga huku na tukaunga kwa chini. Kwa hiyo tungetoa sehemu ya tumbo tukaunga huku, tukaja tukaunga na huku. Lakini sio blouse, hiki ni kipande cha juu cha gauni yetu, ndio maana tunatoa hapa chini. Kwa hiyo tukishatoa hapa chini, tutaunga mpaka hapa juu. Hakikisha mstari unakuja vizuri. Tutaunga hivi na upande tutaunga hivi. Kwa hiyo itakuwa namna hii. Na baada ya hapo utakuwa umemaliza kuchora. Tutakata, tutaenda kukitoa hichi kilichozidi. Baada ya kukitoa, tutakuja sehemu ya shingo, tutaweka alama sehemu ya zipu, tutashuka huku sehemu ya bega, tutakata hapa kama hivi mpaka hapa. Na baada ya hapa sasa tutafuata kwanza huu mstari wa katikati kama hivi. Halafu kwenye hii moja yetu tutaitoa kama tulivyofanya mbele, tutakitoa namna hii. Halafu kwa hiki sasa tutaanza kuvitoa hivi vinavyozidi hivi, na kwa hiki pia tutatoa sehemu zinazozidi kwa namna hii. Hakikisha hakipishani kama hivi. Na baada ya hapa, kwa kipande cha nyuma tutakuwa tumemaliza pia kukata top yetu ya juu, na princess darts zetu zitaonekana kama hivi. Kilichobaki hapa ni kushona tu. Hapo kwenye kushona utaunga kama kawaida. Hiki utakiunga na huyu, kama utaweka laini basi ni sawa pia. Utamunga na huyu, utaunga hivi, utaunga hivi, utaunga hivi, utaunga hivi mpaka mwisho. Na kingine utaunga hivyo, na vya mbele pia utaviunga hivyo.